Ladies and gentlemen, kuna very sad news coming from Nigeria.
A very massive attack. 200 people were unalived and many of them were burnt to ashes. The video which has been circulating online says that it is the Fulani people, the people who are easily manipulated and bought, and many of them are the ones that are acting as terrorists.
So ski pale Nigeria kuna specific language group inaitwa Fulani. Unaona hao Fulani nakumbuka tukiwa somaga kwa social studies primary. So hao say the Fulani wameenda kwa Benue State. Kuna state inaitwa hivyo. And they have killed 200 people. Unaona, those are the claims. So kwa hivyo Benue State kumechacha nini nini. Unaona, hey, wasee wanajaribu kuriot. Unaona, na the funny part ni ati hii information haiko kwa news. Unaona, kama si msee fulani hapo hivyo alitembea akizirecord nini nini, the aftermath venye hao wasee walichomwa. Unaona, hii information hadi watu wangekuwa na. So it's so sad, 200 people unalived. Unaona, their president has said nothing about it. Their media stations ziko silent, zina focus tu na ile war ya Iran na Israel na Ukraine na Russia. Yani zina focus na external affairs. Unaona, zinaacha internal affairs. Sasa it's so sad for a country like Nigeria. Unajua Nigeria population yake ni kubwa sana, design development ikiamua inafanyika huko. If they get the right leader, they can utilize that population yenye wako nayo. Unaona, so sijui beef ya Fulani imetokea wapi na hawa watu wa Benue State. Unaona, but nitaenda kufanya uchunguzi ni washow mbona wamedo hivyo. But no mistake is justifiable by killing mtu yangu. Juu hizo ni lives 200. Hii ni massacre deadly tukicompare na ile ya India air crash. Unaona, that was an accident, but hii ni kitu planned, yani people killing people directly through fire, mtu wangu. Unaona, so hizo violence zilikuwa Nigeria, sijui nini ndio huwa zimekuwa zina inspire, sababu Nigeria kuna kuga na violence zingine noma noma, yani unaweza dhani bado tuko huko Rwanda, Hutu Tutsi, ile war. Unaona, sasa 200 people mtu yangu, imagine 1 2 3, the videos ziko. Unaona videos, ule msee alienda huko ni influencer fulani, alikuwa ana record akihesabu 1 2 hadi 200. Unaona, so ni nini zimechomwa like hadi hizo mwili hazichukuliwi for burial. Hii ni kitu kama yenye serikali pia imenyamaza tu kabisa. So that's the state in Nigeria. Africans, where did we go wrong? Unaona, mbona Africans tuuane wenyewe kwa wenyewe? Hii ni kitu fulani haifai kuwa ina happen jo. Na niko sure tu that war is funded by people who have their nini interest tu zao. Na niko sure hao watu sio Afrika. Unaona, ni watu fulani wa Mayolo wanajaribu kupiganisha African. Inaitwanga divide and rule. No, so ikitokea kuna war hivyo nini nini, hao watajifanya wanaleta aid kama the war yenye inaendelea Congo. Hakuna vita inaendelea Congo yenye ni Africans versus Africans. Hiyo ni vita ya wazungu na Africans.
So Africans wata nini, wazungu wataingilia wajifanya wanaleta aid, oh madawa, oh nini nini, kumbe hao ndio pia wanaleta hizo silaha za vita. So the incident in Nigeria, it's bad. In 2025 kitu kama hiyo kufanyika, it's bad. That's a